Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika channel yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Tunaambiwa kocha aliyewezesha USM Alger kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kombe la CAF Super Cup mwaka 2023, Abdelhak Benchikha raia wa Algeria ametangazwa kuwa kocha mkuu wa Simba akichukua mikoba ya Robert Oliveira aliyetimuliwa mwanzoni mwa mwezi Novemba. Na ratiba ya wikendi hii michuano ya CAF Champions League vilabu vya hapa nyumbani ambapo itachezwa Disemba 2, Yanga wataialika Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa nchini Tanzania. Galaxy wataikaribisha Simba ambapo mchezo utachezewa huko nchini Botswana. Na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Yanga wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tano bora katika kuwania tuzo ya klabu bora ya mwaka katika tuzo za CAF ambazo zitatolewa Disemba 11, 2023 kule Marrakesh nchini Morocco. Awali zilikuwepo timu 10 na baada ya mchujo zilibaki timu 5 ambazo ni USM Alger ya Algeria, Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca ya Morocco, Yanga ya Tanzania na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Vile vile usisahau hili ni kwamba mshambuliaji Harry Kane atapokea bonus ya malipo paundi 250,000 sawa na fedha za kibongo zaidi ya milioni 800 kama atafanikisha kuhusika kwenye magoli zaidi ya 40 na Bayern Munich msimu huu. Tayari ameshahusika kwenye magoli 29 mpaka sasa, akifunga magoli 22 akipiga assist 7 kwenye michezo 17. Vile vile mkongwe na mshindi wa Ballon d'Or Hristo Stoichkov akimwongelea kinda Jude Bellingham anasema, kwangu mimi ni mchanganyiko wa Michael Laudrup, Kaka na Paul Pogba. Muda ujao ni wake na washindani wajao wa tuzo ya Ballon d'Or watakuwa ni yeye, Mbappe na Haaland. Kwingineko tunaambiwa kiungo Koke akimwongelea mchezaji mwenzake Antonio Griezmann anasema, mimi sio mmojawapo wa wanaopiga kura, lakini ni kweli kwamba angekuwa anacheza timu nyingine kubwa zaidi basi angetambulika na kuheshimika. Hayo yamejiri kufuatia tathmini hii ya namba zake msimu uliopita, ambapo kwenye ligi kuu ya La Liga msimu wa 2022-2023 Antonio Griezmann alikuwa ndiye mchezaji kinara aliyefunga magoli mengi na asisti nyingi. Vile vile akiwa ndiye kinara wa asisti, akiwa ndiye mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi za magoli katika ligi kuu hiyo, na vile vile ndiye mchezaji kinara aliyefunga magoli mengi ya nje ya boksi katika ligi kuu hiyo msimu uliopita. Na vile vile namba zake kwenye kombe la dunia la mwaka 2022 alikuwa ndio kinara wa asisti, alikuwa ndio kinara wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, alikuwa ndiye mchezaji kinara wa kupiga pasi nyingi katika boksi la mpinzani, na vile vile alikuwa ndio mchezaji kinara wa kupiga zile pasi mpenyezo. Vile vile alihusika kwenye magoli 30 msimu uliopita. Lakini licha ya hayo yote, kwenye ile orodha ya wawaniaji tuzo ya Ballon d'Or mwaka huu 2023 alimaliza katika nafasi ya 21. Na Luis Enrique akimwongelea Ousmane Dembele goli lake dhidi ya Monaco anasema goli lile lilikuwa yule Dembele wa asilia kwa 100% na namna alivyopiga ule mpira kwenye ile engo wakati akikimbia ilikuwa ya kuvutia zaidi. Na Antonio Conte akiongelea kuhusu siku moja kurejea katika klabu ya Juventus anasema ndoa inafanyika kwa watu wawili, siku zote ni lazima uwe na ndoto na matumaini ya kupata ndoa wakati mwingine. Na vile vile taarifa nyingine tunaambiwa shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA limefungua shtaka la kinidhamu dhidi ya Brazil na Argentina kufuatia mashabiki wake kufanya fujo siku ya Jumanne kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026 zilipokutana timu hizo dimba la Maracana. Shirikisho la mpira Brazil linachunguzwa kama lilikiuka kanuni ya FIFA ya usalama, huku pia shirikisho la mpira la Argentina lenyewe likishutumiwa kwa majukwaa yake ya mashabiki kufanya fujo na kusababisha mpira kuchelewa kuanza. Na kocha Graham Potter amefuta uwezekano wake wa kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Sweden akisema ya kwamba anataka kurejea kwenye majukumu yake ya kufundisha klabu. Na kocha Erik ten Hag akimwongelea Harry Maguire baada ya kuwa na kiwango kizuri siku za karibuni, anasema Harry Maguire amechukua nafasi yake. Tulikuwa tunaongea kuhusu wachezaji.
Majeruhi. Alichukua nafasi yake pale Varane alipokuwa hayupo. Kuna ushindani wa ndani, jambo ambalo ni la kawaida kwa timu kubwa. Pale muda wako utakapofika unatakiwa utumie vyema ili wengine wapambanie kurejea. Na taarifa nyingine ni kwamba Aaron Wan-Bissaka amepokea maombi ya kushawishiwa kwenda kuiwakilisha DR Congo kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON itakayofanyika mwakani Januari, lakini bado hajafanya maamuzi, ila anafikiria kuhusu nafasi hiyo aliyoarifiwa. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.